Shetani, mambo vipi?
Sema mambo poa, tunamshukuru Mungu. Leo tunacheza na Guinea hapa Taifa Star uwanja wa Mkapa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliyewekeza kwenye mipira, kila goli ananunua. Mama shida yake na kashanuilia kwamba hata staafu bila kuleta kombe la AFCON, ndio lengo la mama.
Lakini shetani leo kinyonge sana na kuona rafiki yangu.
Sio kinyonge kwa kuwa jana kilichotokea sio kizuri. Kuna ndugu yangu anaitwa Bahati kafariki kwenye ile gorofa.
Pole sana.
Nashukuru bado mwili sijaona, lakini yeye sio ya kuongelea. Baadaye nitakuja kuongelea. Kwa kifupi, wa Tanzania jitokezeni. Leo kiingilio ni bure, mama kashakata tiketi, mama wetu njoo muangalie jina atapopigwa goli mbili. Kuna ukuta wa mama unajulikana. Ule ukuta sio wa Yanga tena, ni ukuta wa mama. Kuna namba 6 ya mama pale. Ile namba 6 inatisha, naitwa Feitoto. Leo Guinea anacheza goli mbili. Na anakuwa anawambieni mwaka huu mama asipoleta kombe la AFCON na miaka 5 ijayo mama aleta kombe la dunia, labda sio mimi. Mama sasa hivi kawekeza, mama anapambana. Serikali hii sasa hivi haina masiara kwenye Afrika, wajipange sasa hivi. Hii ni Tanzania inatisha. Tumepiga goli ngapi kule? 2. Sasa tumekuja hapa Guinea leo atatuambia hapa Tanzania Dar es Salaam kuna barabara hizi Nyerere Road na Mandela Road, sisi hatujui kubwa, wao watatuambia ni barabara gani kubwa Guinea. Siko umenielewa? Tanzania kuna midume hapa, kuna mijike inaota ndevu. Hatujui kwa nini inaota ndevu wakati Mungu kaumba watu wanawake wasiote ndevu. Guinea atatuambia ni kwa nini mwanamke anaota ndevu. Leo hapa kwa Mkapa Guinea atatuambia ni kwa nini mwanamke anaota ndevu. Sijawahi tangu nizaliwe Baba Rabiat, sijawahi kuona mgomba mwanaume. Naonaga migomba inazaa. Guinea atatuambia mgomba mwanaume. Sijui kwa nini. Hii ni nchi ya mama, amu ya sita, haina masiara. Huu ni Mheshimiwa Rais mama. Na nilikuwa nasemaje kwa maombi yangu mimi, nilikuwa naomba hata serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katiba ibadilishwe, huyu awe mama wa milele, asitoke hapo hapo, akae hapo hapo. Nilikuwa naomba tena, nilikuwa naomba itengeneze noti 3000. Kichukuliwe kichwa cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipachiko kwenye noti 3000. Watoto wakizaliwa, huyu ni nani? Huyu ndio mama wa taifa, mama wa kwanza wa kike anaofanya maendeleo. Sasa hivi nchi yetu ina amani, kila kitu amani, kila sehemu amani. Nchi yote sasa hivi tumeshakaa sawa. Kimebakia kitu hiki, kuleta kombe la AFCON. Inawezekana wana Yanga, wa Tanzania, inawezekana, inawezekana. Watu wote mama, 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 mama.
Shetani, umesema kwamba mama asipoleta kombe la AFCON unafanyaje? Mama asipoleta kombe la dunia la AFCON unafanyaje?
Narudia tena. Kwa kikosi sasa hivi cha Taifa Star kilivyo kizuri, Feitoto kama Ronaldo, ukuta wa Baka, ukuta wa mama, namba 6 ya mama. Tanzania hii ya amani, tangu tuzaliwa tuoni vita. Kiongozi wetu mzalendo, tusipochukua kombe la AFCON, naomba kudadeki Afrika wataponiona wa Nigeria. Na yeye nilikuwa naomba kudadeki wanipige shoti za umeme. Kombe la AFCON tunalileta. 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 Naam.
Unazungumziaje namna ambavyo mashabiki wamejitokeza leo hapa katika dimba la Benjamin?
Watanzania waga wanapenda matokeo mazuri. Alichokifanya Feitoto juzi wamefurahi, na hapa leo kuna chere biriani na pira biriani. Watanzania wao wanachokipenda kuona boli, kwa kuwa sasa hivi duniani sisi tunaongoza kwa mpira wa nje ya uwanja. Dabi zingine zikiwa zinacheza sio Manchester sio na nani hatuongelei, lakini huku tunaongelea dabi Simba na Yanga, na maana kwamba duniani sisi ni wa kwanza. Kwenye dabi ni wa pili akitoka nani Ahali na mpinzani, sisi ni wa pili Simba na Yanga. Duniani hakuna jina zuri kama Taifa Star. Unavyoongelea Taifa Star ni jina zuri, sweet Ghana jina zuri, sweet South Africa, Taifa Star. Na ndo bendera peke yake duniani ambayo ina nyekundu. Mungu atupe nini? Hata Yesu Kristo akishuka anashukia pa. Kuna amani Tanzania. Tunataka nini? Tunataka nini? Nilikuwa narudia tena.
Unazungumzaje wachezaji ambao wameongezwa kwenye kikosi mpaka sasa?
Na
Unazungumzaje wachezaji ambao wameongezwa kwenye kikosi mpaka sasa kwa namna ambavyo wanaonyesha performance yao?
wachezaji wote ni wazuri na waidini wa Tanzania. Narudia ni tena, tunaingia leo zinapigwa goli mbili, lazima ziwekwe pale kati. Kuna Feitoto, Ronaldo yule, kuna ukuta wa mama. Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania. Kila Mtanzania yoyote akifikisha miaka 100 ndo afe. Kila Mtanzania kwanza wewe.
Leo tumeona umeongozana na mwenzako, sijazoea kukuona hivi shetani. Huyu nani?
Na huyu. Subiri, naongeni la mwisho. Tuna janga limetokea pale Kariakoo. Gorofa limeshuka, watu wamekufa. Mwenyezi Mungu warehemu. Ila nikija kwenye utani wa jadi, nilikuwa naiomba serikali yetu tukufu leo tuletea amani. Ile gorofa la Kariakoo lile la nani Msimbazi na lenyewe linakaribia kudondoka, ni bovu lile. Watu watoke pale. Baada ya lile kushuka, lile ndio juzi nimekuta limeigama hivi. Gari zikipita linatingishika. Linashuka muda sio mrefu lile. Nilikuwa naomba watu mtoke, lile linashuka linaofuata tena. Lile linashuka gorofa la Kariakoo. Sawa wewe bana. Narudia tena. Nilikuwa nawaombeni watu ambao mko kwenye andaki kule kwenye ile Sandaland lile. Linashuka na yenyewe ni bovu lile, linashuka muda sio mrefu.
Bwana vipi?
Shwari shwari.
Unaitwa nani?
Mustafa Likute natoka Ukonga Mombasa hapo.
Bwana, mchezo leo unauzungumzaje?
Mimi kwa ujumla kwamba nashukuru kwamba naomba kwamba Watanzania tujitokeze kwanza. Tujitokeze tuje kuisupport Stars yetu. Lengo la Watanzania wote kwa ujumla, lengo la Watanzania wote kwa ujumla leo tuna matarajio yao makubwa, wachezaji wasituangushe. Sasa hivi Watanzania wote tuna vilio. Tuna vilio tukio lililotokea pale wapi Kariakoo. Kwa hiyo tunaomba Taifa Stars watufute majonzi yetu. Tunaomba Taifa Stars watufute majonzi yetu ili tuweze kusonga mbele kwenda Morocco msimu 2025. Kwa hiyo tunaomba Taifa Stars, tunaomba tena kwa uchungu kabisa watufute majonzi. Tuko kwenye majonzi. Kuna janga limetokea pale Kariakoo, Watanzania wote kwa ujumla wanalia, Mbeya wapi, Morogoro wapi, wote wanalia. Kwa tunachoomba sisi Taifa Stars wapambane uwanjani ili watufute majonzi. Tuendelee kusonga mbele. Tuna majonzi makubwa sana, ndio tumeweka alama kabisa ili wajue. Hata nyuma tumeandika maneno kwamba watu ili waone kwamba nini tunaombeleza kwa pamoja kama kawaida.
Tanzania Taifa Star umoja pamoja Tanzania.
Kwa tunaomba kabisa Taifa Stars wajitume. Wachezaji wote tunaamini, tuache Usimba na Uyanga. Tuwe kitu kimoja, tuisupport timu yetu Taifa Stars, tujitokeze uwanjani ili timu yetu ifanye vizuri, tushangilie kwa pamoja. Mambo ya Usimba na Uyanga tuyaache. Tutafeli tukisema Usimba na Uyanga tunafeli. Tuisupport timu yetu, tufanye vizuri ili timu iende kusonga mbele.
Unazungumzaje namna ambavyo mashabiki wamejitokeza hapa katika dimba la Benjamin Mkapa?
Kwa leo binafsi, kwa sababu mechi nyingi mimi nakuja, ila kwa leo nimeona uitikio ni mkubwa sana. Mimi na imani watajitokeza zaidi hapa, muda bado unaendelea, ila naona watajitokeza zaidi. Ila mimi nachowaomba, narudia tena, ili kauli yangu ni kila siku lazima niwaombe Watanzania tushikamane, tuwe kitu kimoja, tuondoe Usimba na Uyanga. Mechi za Simba na Yanga tunajaza sana uwanja. Mechi za Simba na Yanga tarehe 26 moja utapata jibu, tarehe 27 utapata jibu, lakini naomba na timu ya taifa tuionyeshe na kama tunavyoonyesha kwenye mechi zingine. Ili tukitengeneza matabaka hatuwezi kufika huko ambako tunafanya nini? Tunatarajia. Lengo letu ni kufika AFCON na tiketi yetu iko mikononi mwa Guinea.
Nafasi unaiona kufika.
Nafasi ipo kubwa sana.
Ushindi leo
Ushindi wa goli 2 na kuendelea. Yaani Guinea leo ndo atatueleza kwa nini sisi, najua naongea kwa machungu sana. Sisi wa Tanzania ndugu zetu wapo pale wanapata shida.
Mpige nyingi Guinea.
Askari wetu majeshi yote ya ulinzi yapo pale Kariakoo sasa hivi nimetokea huko. Majenzi yote ya ulinzi yako pale, majeshi yote yanaokoa ndugu zetu ambao kule. Sasa vile vilio vyetu na zile nguvu zetu ambazo tumeziwekeza pale, na imani Taifa Stars kwa kiwepo na kapteni wao Mbwana Samatta, Ali Samatta, Prosper, watatufuta majonzi leo, tunaamini tunaweza kusonga mbele.
Kushukuru.
Hilo sawa.
UBA TV, excellence is our signature.